Haya madude ni makali.
Unataka unywe nini? Maji?
Ah, no. Nimekunywa ya kutosha.
Ah, hiyo inakutosha.
Eh? Eh. Eh. La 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 la. Naji. Unajua siamini kama leo wewe umekuwa wangu.
Kwani?
Mara ya kwanza nimekuona nikaona labda demu fulani hivi wa mashauzi nini nini. Eh, yaani sikutegemea. Wewe ni msichana mzuri sana.
Najua kama ni mzuri.
Nilikuwa nahitaji unizalie mtoto.
Mtoto?
Yeah.
Mtoto ndo tatizo.
Yeah.
Na mimi nikitaka zawadi ili nikupatie mtoto.
Zawadi gani ulikuwa unahitaji?
Nahitaji nyumba ijengwe.
Haina shida kwa sababu hata nikifa tena ni vizuri mwanangu asije akanyanyasika. Ulisi nini na kujengea kwa ajili ya mwanetu pia.
Hiyo ni ya kwangu mimi, sio ya mtoto. Hii nyumba ni ya nani? Si ya kwako?
Ya kwangu, ya.
Na mimi nahitaji ya kwangu, nataka hati iandikwe jina langu ndio naweza kuzalia mtoto.
Sawa. Nitafanya hivyo.
Kama utakubaliana na mimi, basi nafikiri hata mwezi huu pia utakuwa shaanza kutematema mate.
Utauona.
Yeah.
Utaenda mwezini. Ah, tayari sana.
Afu nimesahau. Leo nimepigiwa simu mama anaumwa. Natakiwa apelekwe India muda wote ule. Kwa hiyo natakiwa pesa. Na katika watu waliochaguliwa kwenda naye itabidi mimi niende.
India. Unaenda India? Na mimi unaniacha na nani?
Bibi, mama anaumwa. Kwanza tuachane na haya kusafiri.
Ah,
Anaweza kaenda hata sister, ila nahitaji pesa ya kutosha.
haina shida. Nitakupatia.
Hiyo pesa kama nafikiri kesho jioni isifike.
Kiasi gani cha pesa?
Natakiwa kama milioni 10 tu.
Milioni 10.
Yeah.
Mbona pesa nyingi? Kwani kwenye familia uko peke yako? Si tu familia itane, ndugu wachange change na mimi nachangia. Hmm? Sasa
Unanipenda mimi na sio mama yangu. Ndivyo? Huwezi kunisaidia, ndio unachomaanisha.
simaanishi hivyo, simaanishi hivyo. Hiyo hela nyingi.
Sasa sikiliza, kama utaweza kutoa niambie, kama hutaweza kutoa pia unaweza kunijibu vyovyote, na hizo pombe zako kunywa mwenyewe.
Milioni 10. Hivyo hapa mimi nimeoa mwanamke, nimeoa chuma ulete. Mbona kama amekuja kuharibu future yangu? Ah, sikujua.